الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يبشر أصحابه بقدوم رمضان. خرج الإمام أحمد والنسائي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يبشر أصحابه يقول: قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، كتب الله عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye kufaulu kwetu ni katika kufuata mwongozo wake kwenye kila kitu. Na katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa anawapa bishara njema na anawapa hongera masahaba zake pale unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawapa bishara njema masahaba zake, anawaambia qad jaakum shahru Ramadan, jamani umekujilieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi ambao Allah azza wa jalla ameubariki. Kataba Allahu alaykum siyama, ni mwezi ambao Allah azza wa jalla amefaradhisha juu yenu kufunga. Tuftahu fihi abwabul jinan, miongoni mwa fursa zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, inafunguliwa milango ya janna. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhan milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, lakini pia mashetani wanadhibitiwa, wanafungwa barabara. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, fihi laila, ndani ya mwezi wa Ramadhan upo usiku mmoja, khairun min alfi shahr, usiku ambao ibada zitakazofanywa ndani ya usiku huo ni bora kuliko ibada zilizofanywa ndani ya miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za usiku huo kweli amenyimwa. Atakayekosa kheri za usiku huo huyo kweli amekosa. Atakayepitwa na kufanya ibada ndani ya usiku huo huyo kweli atakuwa amepitwa.
Wanasema baadhi ya wanazuoni, wa hadha alhadithu aslun fi tahni'ati an-nasi ba'dihim ba'dha biqudumi Ramadan, na hadithi hii ndiyo msingi na ndiyo chimbuko la watu kupongezana na kupeana kongole kwa kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Limadha la yubasharu almu'min biqudumi hadha almawsim alkhairi, na kwa nini muislamu asibashiriwe juu ya ujio wa huu msimu wa kheri, msimu ambao milango ya kheri imefunguliwa na milango ya shari imefungwa na kubanwa, msimu ambao Allah azza wa jalla ndani ya kila usiku anawaacha huru wengi katika waja wake, msimu ambao milango ya maghfira na msamaha utokao kwa Allah azza wa jalla iko wazi na imefunguliwa. Hakika ni neema na ni fursa Muislamu kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Si vyema kwa Muislamu kupoteza walau dakika moja ndani ya Ramadhan, kupoteza walau lisali moja ndani ya Ramadhan, wachilia mbali kupoteza siku nzima, mchana mzima, wiki nzima, zaidi ya hapo au chini ya hapo. Masahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanu yastaqbiluna hadha ash-shahr wa hadha al-mawsim bishauq, walikuwa wanaupokea huu mwezi na huu msimu kwa shauku kubwa sana, kwa kiu kubwa sana. Na kweli wanapodiriki mwezi wa Ramadhan wanamuonyesha Allah azza wa jalla ukweli wa shauku walizokuwa nazo, ukubwa wa kiu walizokuwa nazo, na ukubwa wa matarajio ya kudiriki mwezi wa Ramadhan waliokuwa nayo. Ni juu ya kila mmoja wetu kuweka maazimio ya kutumia vyema fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tunahesabu miezi, hatimaye tukasaliwa na mwezi mmoja, na hivi sasa yamkini tunahesabu masaa kadhaa atatujia mgeni mheshimiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika kudiriki mwezi wa Ramadhan ni fursa. Tumuonyeshe Allah azza wa jalla ukweli wa nia zetu kwamba ya Allah, tulikuwa na hamu ya Ramadhan na hatimaye umetuchagua tukaudiriki mwezi wa Ramadhan. Allah azza wa jalla, ona yale tunayoyafanya ndani ya Ramadhan. Ni fursa ya Muislamu kujipinda, ni fursa ya Muislamu kufanya bidii katika ibada mbalimbali. Kama huko ndani ya sala, uwepo kwenye adhkar. Unapotembea hatua zako ziwe ni kuelekea kwenye ibada. Unapokaa kitako chako kiwe kwenye ibada. Hata unapolala pumzika yako iwe ni ibada kwa ajili ya kupata nguvu utakapoamka ufanye ibada kwa kasi zaidi na zaidi. Tukiwa tunaelekea kwenye msimu huu wa kheri, ni vyema tukahusiana mambo kadhaa. Jambo la kwanza, islahu nawaya wal maqasid. Ni juu ya kila mmoja wetu kusahihisha nia yake na kusudio lake kwenye kila ibada atakayoifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla hujafanya kila ibada unayokusudia kuifanya, sal nafsak, iulize nafsi yako, ibada hii unafanya kwa ajili ya nani? Kama unafanya kwa ajili ya Allah, endelea. Kama katika moyo wako yupo mwingine asiyekuwa Allah, itakase nia yako kabla ya kufanya ibada yako. Limadha? Kwa nini tunayasema haya? Kwa sababu kama alivyosema Jaafar ibn Hayyan rahimahullahu ta'ala, an-niyatu milakul a'mal fabisihhatiha tasihhu wa bifasadiha tafsudu. Nia zetu ndiyo mfalme wa matendo yetu. Nia zikiwa njema, matendo yatakuwa mema. Nia zikiwa mbaya, zikiharibika, kadhalika matendo yataharibika, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Atakayekuwa na nia nzuri atalipwa siku ya Kiyama mbele ya Allah malipo mazuri. Atakayekuwa na nia mbaya atalipwa mbele ya Allah azza wa jalla yaum alqiyama kwa mujibu wa nia aliyokuwa nayo. Fa inna Allah la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisa wabtughiya bihi wajhu. Kwa sababu siri iliyopo, Allah azza wa jalla hakuna amali anayoikubali isipokuwa iliyofanywa kwa ikhlas na kwa kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Anatusimulia Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Kuna mtu mmoja alimwendea Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, araaita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wadh-dhikra mala, ewe Mtume wa Allah, tuelezee juu ya mtu ambaye ameingia katika uwanja wa vita, katika jihad, anapigana, malengo yake ni mawili, al-ajra wadh-dhikr, akapate malipo mbele ya Allah azza wa jalla, lakini pia asemwe vizuri na watu. Mtu huyu kuna atakachopata? Akasema alayhi salatu wassalam, la shay'a lahu, huyu hataambulia chochote mbele ya Allah. Yule bwana akarudia swali lake mara tatu, araita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wadh-dhikra mala. Kila anaporudia jibu la Mtume alayhi salatu wassalam linafanana, anamwambia la shay'a lahu, hana atakachoambulia mbele ya Allah. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna Allaha azza wa jalla la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhu Allah. Kwa nini nimesema hataambulia kitu? Kwa sababu Allah azza wa jalla haipokei amali yoyote isipokuwa iliyofanywa kwa ajili ya Allah na kuutafuta uso wa Allah, kutafuta radhi za Allah. Nini maana ya ikhlas? Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala anatuambia, inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan sawaba, hakuna amali itakayopokelewa na Allah azza wa jalla isipokuwa ile itakayokuwa na mambo mawili, ma kana khalisan, ile ambayo imefanywa kwa kutakaswa, wa sawaban, na iliyofanywa kwa njia ya sawa. Akasema alkhalisu ma kana lillah wasawabu ma kana ala sunna, iliyotakaswa ni ile iliyofanywa kwa ajili ya Allah na ya sawa ni ile iliyofanywa kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni vyema katika matendo yako ya kheri, ewe Muislamu, yale ambayo asili yake ni kufichika, kufanyika kwa siri, yafanye kwa siri na jipambe na ikhlas. Na kila unapoyafanya kwa siri ndiyo yanakuwa karibu na ikhlasi zaidi. Na yale ambayo asili yake ni kufanyika wazi mbele ya watu, yafanye mbele ya watu, yafanye wazi, lakini jaribu kuipambania nafsi yako isiingiwe na riaa, isiingiwe na kujionyesha wakati unayafanya yale ambayo asili yake ni kufanywa mbele ya watu, kama ibada ya sala. Swala za fardhi jamaa tunatakiwa tuziswali ndani ya misikiti wanaume, na tunaziswali tukiwa tunaonana. Sasa usiache kuswali jamaa eti kwa ajili ya kutafuta ikhlas na kuiepuka riaa, ukabaki nyumbani kwako unaswali peke yako. Hapa utakuwa umekwenda kinyume na muongozo wa sheria na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La kufanywa mbele ya watu usiache kulifanya kwa kuwaogopa watu, na wala usifanye unalofanya kwa ajili ya kuonekana na watu, utakuwa umesimama sehemu hatari sana. Anatuambia Al-Fudail ibn Iyad, tuyasikilize vizuri maneno haya. Anasema, man taraka al-amala li ajli an-nas fahuwa murai, atakayeacha kufanya kheri kwa ajili ya watu, huyu ana riaa. Umeacha kufanya kheri eti ili watu wasikuone, kwamba labda watu wakiniona watasema mimi mcha Mungu sana, napenda sana kujitolea, kwa hiyo sifanyi. Kwa nini umeacha? Umeacha kwa ajili ya watu. Kuacha kwako ni riaa. Wal amalu li ajli nnasi shirkun, lakini pia kufanya ili watu wakuone ni ushirikina. Wal ikhlas an yuafiyaka Allahu minhuma, na ikhlas ni Allah kuepushe na yote mawili haya. Unachotakiwa kukifanya kifanye, usiache kwa kuwaogopa watu. Ukiacha hiyo ni riaa. Kama ambavyo hichi unachokifanya usikifanye ili watu wakuone wakusifie. Ukifanya hivyo, hiyo ni shirki. Ikhlas, fanya kwa ajili ya Allah, sawa sawa unafanya kwa siri au unafanya kwa dhahiri. In tubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Allah anatuambia mkidhihirisha sadaka jambo zuri pale ambapo itabidi kudhihirisha, lakini mkizificha, mkiwapa mafakiri na wahitaji kwa siri, hakika hili ni zuri zaidi. Wasia wa kwanza kwa nafsi yangu na kwenu nyinyi, tunaelekea mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kufanya khairi sana, tujipambe na ikhlas.
Ili kila kheri tutakayoifanya tusiambulie patupu mbele ya Allah, tukapate malipo mbele ya Allah azza wa jalla. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili kwangu na kwenu, alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Mwezi wa Ramadhan uko mbele yetu, na Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa mambo maalum aliyokuwa anayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan ni kutoa zaidi kushinda alivyokuwa anatoa kabla ya Ramadhan. Kana alayhi salatu wassalam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Maisha yake yote alikuwa ni mtoaji na alikuwa anatoa zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na yeye ndiye aliyetuambia al-yadul ulya, mkono wa juu, khairun, ni bora, min al-yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni upi? Al-yadul ulya hiya al-munfiqa, hiya al-mu'tiya. Mkono wa juu ni ule unaotoa. Waliyadu sufla, na mkono wa chini, hiya saila al-akhidha, ni ule mkono unaoomba, ni ule mkono unaopokea. Siku zote jitahidi, hata kama umepewa kidogo, kuwa na mkono wa juu, usiwe na mkono wa chini mpaka pale itakapobidi. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hili ametupa fursa maalum ndani ya mwezi wa Ramadhan na kipindi chochote ambacho mtu amefunga. Akasema alayhi salatu wassalam kwenye hadithi inayosimuliwa na kupokelewa na Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a. Adhim. Hakika hii ni fursa kubwa sana kwako Muislamu. Man fattara sa'iman, yoyote atakayemfuturisha mfungaji, kana lahu mithlu ajri, huyu mfuturishaji atalipwa kama alivyolipwa yule aliyefunga ambaye kamfuturisha. Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, pamoja na kutambua huyu aliyefuturishwa kwa kuwa amefunga hana chochote atakachopunguziwa katika malipo. Baadhi ya wale waliokuwa na roho mbaya walikuwa wanagoma kufuturishwa, anataka afuturu kwa kitu alichonunua mwenyewe, alichoandaa mwenyewe. Anapoletewa hata tende moja na mtu, wewe umefunga fungua, anasema hapana, yeye ni mimi nipate tabu mchana kutwa nimefunga, alafu wewe unakuja na tende moja tu, mimi nikiila unalipwa kama ninavyolipwa mimi. Nani anataka maskhara hayo? Na wewe ukitaka kulipwa na wewe funga, sili hiyo tende. Muislamu hutakiwi kuwa hivi. Unapoletewa kubali, na wanaokubali wapo wengi, lakini wanaotoa ndio wachache. Usizipoteze fursa hizi. Sheria inapozungumzia kufuturisha haina maana kumlisha mtu mpaka ashibe. Ule wakati ambao muda wa funga umeisha, ukimpa walau robo lita ya maji umemfuturisha. Ukimpa walau ubale wa tende umemfuturisha. Je, tunashindwa kuzitumia fursa hizi? Kila mmoja wetu anaweza. Pakti yenye tende 5 6 inauzwa shilingi 500. Ukinunua ile pakti ya tende siku hizi inakuwa 5 au 6, tujalie ni 5. Wewe utachukua moja, 4 utawapa watu wanne. Allahu akbar, Allahu akbar, adhana ya swala ya magharibi ameanza na tende yako, wewe unalipwa kama anavyolipwa yeye. Kama utamlisha mpaka ashibe, nurun ala nur. Lakini kama huna uwezo huo, glasi ya maji una uwezo, mfuturishe. Ubale watende una uwezo, mfuturishe. Kwa hiyo Muislamu usipoteze fursa hii adhim ambayo inapatikana kwa mapana yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hadhihi hiya al-wasiyatu thaniya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الأحبة، الوصية الثانية وصية أو الوصية الثالثة، وصية وتاتو kwangu na kwenu. Shahru Ramadan shahru alqiyam, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa visimamo vya usiku.
Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa salatu tarawih. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza fadhila kubwa zinazopatikana kwenye salatu tarawih. Faqala alayhi salatu wassalam, man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote atakayesimama mwezi wa Ramadhan qiyamul layl imanan, akimwamini Allah na akiamini kwamba hili ni agizo la Allah, ni sheria ya Allah, wahtisaban, ile hali anatarajia malipo kutoka kwa Allah. Ukiswali salatu tarawih kwa masharti haya mawili, Mtume anasema atakayefanya hivyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kuna fursa tunaipoteza ndani ya salatu tarawih. Ni fursa ipi hiyo? Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaswalisha masahaba zake salatu tarawih ndani ya siku tatu takriban. Anasimulia Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu kuwa usiku wa kwanza ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliwaswalisha masahaba zake qiyama al-layl, kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, salatu tarawih, alianza usiku wa mwanzo akarefusha swala mpaka ikafika katikati ya usiku akamaliza sala. Katikati ya usiku akamaliza sala. Anasema Abu Dharr, masahaba akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, law nafaltana au law nafaltana baqiyata lailatina, ewe Mtume wa Allah, kwa nini tusimalize hii sehemu ya usiku iliyobaki na salatu tarawih? Tumependezewa na hii swala, imetunogea, imetufurahisha, tumalizie huu usiku tukiwa kwenye salatu tarawih. Yasikilize maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, akasema alayhi salatu wassalam, innahu man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Wala hakuna haja ya kusimama usiku mzima, kwa sababu atakayesimama na imamu mpaka imamu akamaliza qiyamul layl, salatu tarawih, huyo anaandikiwa kwenye fadhila kama vile amesimama usiku mzima. Salatu tarawih wastani tunaiswali ndani ya lisali moja, ikizidi na robo, ikizidi na dakika 20. Wachache wanaokwenda zaidi ya hapo. Naam, wapo wanaokwenda masaa mawili, wapo wanaokwenda masaa matatu, lakini wengi wetu ni juzu moja ndani ya kila usiku. Juzu moja na salatul witr ni wastani wa dakika 50 mpaka 60, lisali moja hilo au lisali moja na kidogo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anatupa siri, lau hiyo swala inayoswaliwa lisali moja takriban, chini ya hapo au zaidi ya hapo, utaianza na imamu ukaimaliza na imamu, unaandikiwa kama vile umesimama usiku mzima. Lakini jambo la pili tunalotakiwa tuzingatie kwenye salatu tarawih, asli ya salatu tarawih ni tulul qiyam, ni kisimamo kirefu. Na masahaba walikuwa wanapenda kisimamo kirefu zaidi, ndio maana walitamani Mtume alayhi salatu wasalam aendelee kuwaswalisha usiku uliobaki baada ya kuwa ameswali mpaka nusu ya usiku. Sasa je, salatu tarawih ambazo tunaziswali sisi zinazingatia hilo? Yamkini wewe unazingatia, ndio maana unatafuta ile misikiti ambayo angalau wana kisimamo kirefu, lakini baadhi yetu maal asafi shadid, mtu anataka kuswali salatu tarawih rakaa 11, anaona hiyo ndiyo sunna na Mtume alikuwa anafanya hivyo. Anaondoka kwenye misikiti inayoswalisha rakaa 11 kwa juzuu moja, anakwenda kwenye misikiti wanaoswalisha rakaa 23 kwa sura kadhaa, kuanzia Alhaakumut Takathur mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi wanazitumia kwenye salatu tarawih rakaa 23. Mwenzangu na mimi wa rakaa 11 unaondoka huku kwenye juzuu moja unakwenda kwenye wale wa rakaa 23, alafu pale unachomoa rakaa 11. Unasema rakaa 11 ndiyo sunna. Naam, rakaa 11 ndiyo sunna, lakini pia sunna nyingine uswali na imamu mpaka imamu amalize swala. Man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila. Amua moja kati ya mawili, njoo kwenye 11 na juzuu moja mwanzo mpaka mwisho. Kama unaamua kwenda kwenye 23, ziwe ni 23 zilizotimia mwanzo mpaka mwisho. Jambo la mwisho la kukumbushana, ilikuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anapouona mwezi mwandamo Anasema maneno haya, na haya nayakumbusha kwa sababu leo ni Shaaban 29. Jua linapozama tunatakiwa tuangalie mwezi. Tusipouona mwezi tufuatilie habari za mwezi kwa wengine ambao labda watakuwa wameuona. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume hakuweka sharti la kila mmoja kuona mwezi, na lau ingelikuwa hivyo wengi wetu tusingefunga. Sisi watu wa miwani tunaitwa macho manne, na macho kila anapokuwa mengi manake wewe ndio dhaifu kwenye kuona, lakini kuna vipofu kabisa hawaoni. Kwa hiyo hakuna wajibu wa kila mmoja kuona mwezi. Baadhi yetu watakapoona mwezi wakawa ni waadilifu, taarifa zao watakazozileta zikakubaliwa zinatosha kwetu sisi ambao hatujaona mwezi. Qala alayhi salatu wassalam, sumu liruyati wa aftiru liruyati, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi. Unaweza kufasiri hivyo, fungeni kwa kuona mwezi nyinyi Waislamu, watakapouona baadhi yenu kama vile mmeona wote, kwa sababu Abdullah ibn Umar anasema tara an-nasu al-hilal fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faraaituhu fa akhbartu rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasamahu wa amara an-nasa bisiyami. Watu walionyeshana mwezi, anasema Abdullah ibn Umar, watu walionyeshana mwezi zama za Mtume alayhi salatu wasalam, bakhti na mimi nikauona, nikamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, na Mtume alikuwa hajauona, nikamwambia Mtume nimeuona ya Rasulullah, fasamahu, Mtume akafunga, wa amara an-nasa bisiyami, na kaamrisha watu wafunge. Sumu liruyati, kwa hiyo fungeni kwa kuonekana kwa mwezi nyinyi Waislamu. Maneno haya wanaambiwa Waislamu, hawaambiwi Waarabu. Na maagizo ya Mtume yalikuwa yanatoka kwa umma kwa ujumla. Somu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi. Watanzania tumo, Wakenya mmo, Waburundi wamo, Wasaudia wanahusika. Sumu liruyati, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi. Waftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Fa in ghumma alaikum, mkitandiwa wingu mkashindwa kuona mwezi, fa akmilu iddata Sha'bana 30 yawman, kamilisheni siku za Sha'ban ambapo ni siku 30. Hadithi hii inatueleza kwamba mwezi wowote ikiwa ni pamoja na mwezi wa Ramadhan unaingia kwa moja kati ya namna mbili. Namna ya kwanza ni kuona mwezi muandamo. Namna ya pili ni kukamilisha siku 30 za mwezi huo mlionao. Kwa hiyo leo tutaangalia mwezi, tutafuatilia habari za mwezi, tukiuona kesho insha Allahu Taala tunaamka tukiwa ndani ya funga. Tusipouona kesho ni Shaabani 30, kwa lugha nyingine inaitwa yaumu shak. Kwa hiyo ni yapi mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam liman raa alhilal, kwa yule atakayeona mwezi, uwe Ramadhan au mwezi wowote mwandamo. Kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha raa alhilal qala, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapoona mwezi mwandamo anasema maneno haya: Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Dua hii imethibiti. Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Kama hii unayo na kuongezea nyingine. Alikuwa pia Mtume alayhi salatu wassalam anasema dua nyingine anapoona mwezi, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. Yamkini sunna hii imetupita ndani ya miezi mingi iliyopita, basi angalau tuanze kuifanyia kazi ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Narudia tena dua, na tukitoka nje atakayenisalimia nitamuuliza hii dua: Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Hii ni fupi kidogo na ni nyepesi kuhifadhika. Nairudia tena, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati walislam, rabbi wa rabbuka Allah. Dua ya pili, Allahu akbar, Allahumma hillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. Haya ni mambo tumehusiana ikiwa ni katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza tumehusiana ikhlas. Jambo la pili, ndani ya Ramadhan na hata baada ya Ramadhan, jaribu mkono wako kuwa ni mkono wa juu. Toa zaidi kuliko unavyopokea na usipoteze fursa hiyo adhim, ikiwa ni pamoja na kuwafuturisha wale waliofunga. Lakini jambo la tatu, tusisahau dua hii aliyokuwa anaiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila anapoona mwezi mwandamo. Tunamwomba Allah azza wa jalla biasmaihi alhusna wa sifatihi alula, kwa haya masaa machache yaliyosalia au kwa huu muda uliosalia kabla ya Ramadhan, atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmin, aulete kwetu mwezi wa Ramadhan kwa usalama, atupe taufiki ya kufanya khairi ndani ya Ramadhan na hata baada ya Ramadhan, na ayapokee kwa kuyakubali yale tutakayoyafanya ndani ya Ramadhan na hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wenye matatizo ya afya miongoni mwetu, Allah awavalishe vazi la siha na afya. Wenye changamoto za ugumu wa maisha miongoni mwetu, Allah awafanyie sahali, awatatulie changamoto zao. Waliotangulia mbele ya haki, ambao walitamani kufunga Ramadhan, miongoni mwa Waislamu wenzetu na ndugu zetu katika imani, Allah ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya Janna. Allah atufanyie sahali katika mambo yetu, atupokelee matendo yetu, awarahamu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, nasi aturuzuku mwisho mwema, asituchukue katika hii dunia isipokuwa atuchukue akiwa ameturidhia. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.